Tuzungumze michezo kwa kubwa zaidi. Tuko hapa na Mandala Simba kuyazungumza mengi ya kimichezo. Mandala, mambo vipi?
Niambie Salome.
Uko vizuri?
Salome, juu ya kaburi lako nalia.
Mandala, nakuonaga jasiri mwanangu, kumbe muoga tu.
Mandala Lucifer Santana.
Mandala muoga.
Hamna moga vipi?
Umetishiwa kidogo tu, umeomba na msamaha kwa wanayanga.
Mimi sikomba msamaha, ila nimwakumbusha kwamba sisi na wao ni watani. Kwa hiyo kama mtani hauwezi kunipangia nikutanie nini. Wao Yanga wanachokifanya wanataka watupangie cha kuwatania, wakati wao si hatuwapangii. Wanatania wanavyoweza wao. Sisi hapa tuliona Yanga walienda mpaka kwenye jengo letu na mastika kuskani, wakaenda kubandika skani kwenye jengo letu la Simba. Hakuna mtu aliwatishia kina Godi Yanga, hakuna mtu aliwaandama. Tuliona Yanga walikuja na basi na gari lao la mavikombe, wakaenda mpaka kwenye jengo la Simba. Waliofika kwenye jengo la Simba wakasimama, wakachukua jagi, ndio wakatuambia kombe letu, wakalitupa kwenye jengo letu. Au sio? Tukaona ni utani. Tena akafika mbali, akapanda ule mchekeshaji Siliudi, akapanda jukwani kwenye siku ya Mwananchi. Akapanda na nguo limeandikwa Leonardo, nguo limeandikwa Ambaruti badala ya Jeruti.
Leonardo,
Ni matusi hali ya juu. Lakini tukaona nini ni utani, hao ni watani zetu. Mtani anaweza akutania chochote. Ila sisi tunashangaa, sisi tukitania wana kama vile wanaanza kututishia amani. Mimi nimepokea simu nyingi Salome za vitisho.
kwa umetishiwa amani.
Salome sio simu tu, vitisho. Oh, Yanga isipovuka tutatujua si ndo Yanga. Oh, Yanga isipovuka utatuona si ndo Yanga. Jamani ndugu zangu, sisi si watani. Nyinyi si mnatutania. Mimi nina haki ya kuwatania chochote. Na siku zote shabiki wa Simba hawezi kuitakia mema Yanga. Na shabiki wa Yanga hawezi kuitakia mema Simba. Na ndio maana mimi nimesema kama wewe mchawi, kama wewe shehe, kama wewe padri, tumia kipaji chako hakikisha Yanga asivuke.
Kwa hiyo bado tunairudia hiyo kauli, bado uko nao msimamo Mandala?
Ndio. Ana msimamo ule ule shehe. Na sio msimamo, Yanga hawezi kuvuka. Yaani Yanga hawezi kufanya nini? Kuvuka. Alafu kitu asokijua Yanga. Sisi sasa tunaongea na kutania. Yaani sisi tunatikisa hivi Yanga. Sio Yanga. Alafu Yanga tumegundua wepesi. Yanga wepesi wa kutikisika. Yaani mimi peke yangu naweza nikatikisa Yanga zima na ikatikisika.
Kwa umewatikisa.
Hivi cheke cheke. Wote wametikisika. Wazee wote wa Yanga wamechachamao. Oh, kijana hizi kuongea hivi. Oh, mimi tu. Yaani nimeongea mimi hapa, aliongea Mediani. Mimi tu nimeongea. Yanga wote limetikisika. Oh, huyu tutamkomesha. Mimi maskini ya Mungu nikaiangusha Yanga kweli. Mimi eti Salome eti leo nikaizuia Yanga isiingie makundi. Wanahofia timu lao bovu.
Ndio hofu yao.
Wanajua timu yetu si mbovu, hatuwezi kuvuka. Kwa hiyo wanaweza kutishia watu amani. Uone sema wanatishia ninyi waandishi, hamjui.
Sijaona hiyo.
Hujaona, hujamsikia Ally Kamwe jana anasema, oh, kuna wachambuzi wanaizailisha Yanga, wanasema Yanga sijui mbovu. Jamani, kama mna wachezaji wabovu watu wasiseme.
Kwa ukweli useme.
Yanga kama mna wachezaji wabovu watu wasiongee, wasizungumze. Kama unamwacha Aucho unamleta Barakonte mchezaji ambaye hata ball balance hana, watu wasongee. Hivi huoni kama Yanga imeshuka kiwango? Hivi huoni? Kwa hiyo wachambuzi waisifie tu Yanga. Yanga ina quality, timu bovu. Imesare mchezo wa kwanza, imefungwa mchezo wa pili, mechi mbili hapata hata goli moja, alafu watu waisifie timu. Kuna muda waacheni watu waichambue timu kama Simba inavyochambuliwa. Simba ina ubovu, acheni watu waongee Yanga ubovu wake huu, ekuwa takataka, sidombie yule takataka, acha watu waseme. Watu wasiongee kisa nyinyi Yanga. Sasa Yanga nzima, wewe Yanga nzima Salome unavyoiona.
Kwa hiyo
Ngoja, Yanga nzima.
nzima kwenye ngo gani sasa?
Unavyoiona Yanga hii utafanisha na ile ya kina Aziz Ki.
Bado unajitafuta?
Ipi ujitafute nini? Simba na Yanga sio timu za kujitafuta. Simba na Yanga ite mchezaji akaa acheze tuone. Kama unavyoona Simba vile. Lete Soa acheze mbele pale. Umeona Soa alichokifanya? Sasa Soa ndio kuna elimu anaifanya muijue kwamba kuna utofauti wa striker na forward. Soa ni forward, sio striker. Yaani forward ana kazi zaidi ya moja, ukitoa kufunga ana kazi pia kutengeneza. Striker kazi yake ni kufunga. Kwa hiyo Soa yule ni forward. Umeona shule kwa anafanya? Kaka mpapasi nini Kibu huyo. Kaifanya hivi. Kibu huyo akaika nayo. Alafu kaisusa hivi. Huyo ndio Soa.
Kwa Mandala tuje vizuri.
Wewe sikiliza.
Nimeona mpaka Ally Kamwe amekuposti kwamba mambo mawe yameanza kuwaingia.
Hali kama
Mandala, ile kauli yako ya wanasimba, kama ni mchawi, kama ni shehe, kama ni padri, kama ni mchungaji, afanye kila namna Yanga isivuke, ni utani ama uko serious na hilo jambo?
ngoja nikueleweshe Simba si tulivyo. Labda kuna idea series Yanga.
Sisi tunajuaga Yanga sio kupanic. Kwa hiyo sisi idara yetu ilivyo ya Simba, vile kitengo chetu kilivyo, kuna kitu kinaitwa tunaita nini ile kitaalamu?
Nini hiyo?
Tunahitaji department. Hiyo kitaalamu hiyo.
Mandala.
Department ya Simba hiyo unajua. Kwa department ya Simba kabla hapo kitengo chake. Kitengo nilichopewa mimi na Simba cha kutikisa Yanga hiyo. Ndio kitengo changu mimi.
Ndio kitengo chako.
Yaani kazi zangu mimi ndio maana ukinisikiza mimi sana. Naisema sana Yanga kuliko kuisifia Simba. Yaani ukinichunguza na wasemaga sana Yanga kuliko kuisifia Simba.
Unawavuruga.
Yaani mimi furaha hapo kwa mimi nafurahi sana. Sifurahi eti kisa Simba anafanya vizuri. Ila anakuwa na furaha sana Yanga iko inafanya vibaya. Na ndio kitengo changu mimi. Kwa mimi kitengo changu mimi kazi ya kuitikisa Yanga. Kwa mimi Mandala ya kazi yako hiyo. Kama kawaida nalitikisa hivi Yanga. Tiki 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 tiki. Huko kote wazote wanaamka huko. Tutakulaga mshazi. Sawa nilogeni.
Na kazi unaifanya kweli kweli.
We watamasiara nikikuonyesha ku message. Nikuonyesha masimu nilopigwa mimi.
Onyeshe bana.
Ngoja nikuonyeshe kidogo. Kidogo tu.
Onyeshe kidogo.
Kidogo tu.
Wazee kutoka wapi wameibuka?
Kidogo tu. Vijana hawa, group hilo hapo. La kwangu kuzidishie mwanga uone. Kidogo tu uone. Kijana wangu dogo ona. Wanavyo discuss. Yanga the Great hiyo. Group lao.
Umewakera watu Mandala.
Bas. Baba sisi tunatikisa tu kazi yetu. Yanga hawezi kuingia makundi.
Mandala.
Narudia, sikiza Salome. Yanga hawezi kuingia makundi. Kuna mtu anaitwa Uchizi.
Uchizi Vunga.
Uchizi Vunga. Kwanza Uchizi Vunga njoo, una ndugu Tanzania, ndugu si tupo.
Mandala Vunga.
Swala kuhusu ndugu Vunga sahau. Sisi tupo ndugu zako. Una wajomba huku, una shangazi huku, kila kitu sisi tupo. Maswala kulala tuachie sisi. Kula tuachie sisi. Siji kuoga tuachie sisi. Ndio iko kitu pekee sisi. Waje tu kinafunga.
Mandala Uchizi Vunga.
Wewe hapo wewe Salome wewe kuna kitu utaki kukiongea.
Kitu gani?
Wewe hujui kama ndugu zako wanaombaomba sasa.
Wanaomba nini tena?
Ujue Simba Mo kashai sisi tushakuingia bure. Labda nikuelewesheni. Maana nasikia tu anga kwani nje kuingia bure. Sisi tushakuingia bure. Ila sisi hatukuomba kuingia bure.
Ilikuwa
Tajiri alisema wana Simba ingieni Hivi unaelewa vizuri?
bure. Tajiri alifurahi.
Yaani tajiri yeye ndo akatoa go ahead. Wana Simba ingieni bure. Yanga tajiri hakutaka. Yaani GSM mwenyewe moyo umemuuma wale kuingia bure. GSM na Yanga aliweka viingilio. Yanga kakaa vikao vyao eti tuingie bure. Tunaomba tuingie bure. Kwa hiyo amemlazimisha GSM aingie bure. Baada ya GSM kukubali kuingia bure akaona haitoshi. Jana ameomba eti apikiwe na ubwabwa. Eti tupikie pilau. Tupikieni pilau. Haitoshi tu pilau tugee na vinywaji. Ubwabwa wetu tubebe tulinao nyumbani. Kweli? Kweli.
Lakini watu
Yanga wanadhalilisha nchi Salome.
Mandala, watu wanataka kwenda makundi.
Dunia nisikilize. Dunia inatuona sisi tuna njaa nchi. Yaani duniani kwa kiangazi the clip wanaamini Tanzania sisi tuna njaa, kumbe uongo. Wanadhalilisha nchi. Yaani mnaomba eti mpewe na ubwabwa bure na GSM. GSM na kushauri kuwa makini watu wa Yanga, hakuwa hana nia nzuri na atakufilisi hao.
Mandala umezungumza.
Nisikilize. GSM awe makini na watu wa Yanga watamfilisi. Washaanza kumuomba nini? Chakula. Wameomba viingilio. Watajazana hapa wana kodi. Kodi za nyumba watajazana hapa. Mzee tugera za kodi za nyumba watajazana hapa.
Ndio wanakofikia huko.
Ndio wanapoelekea, wataenda kukaa wakinge kodi za nyumba. Wataenda kuja baada ya kodi za nyumba. Sisi tupo.
Mandala, lengo la Young Africans ni kwenda hatua ya makundi, ndio maana wameamua mashabiki wao waingie bure. Nia na dhamira yao ni kuvuka kwenda makundi ambako wao unasema hawavuki. Wani nia yao kuingiza mashabiki bure, wana hoja.
Salome. Salome nisikilize mimi nikueleweshe kitu kimoja. Shabiki wa mpira unatakiwa ndio ipambanie timu yako, jasho litoke kupitia timu yako. Yanga hapa ndio itakiwa support timu yao, anunue tiketi. Yanga hapa ndio itakiwa pambane, watoe damu zao kuipambania timu yao. Shabiki kuipambania timu sio kuingia bure, kupambania timu kulipa viingilio. Salome, mashabiki wa Yanga waje, sisi tuwafundishe, tuwape darasa kila kizinga. Hawana elimu, tuwafundishe jinsi ya kuipenda timu yao. Umeona? Kuipenda timu sio uhudumiwe na timu. Kuna usemi unasema usiwaze Yanga itakufanyia nini, waza utaifanyia nini Yanga. Umeelewa vizuri? Sasa mashabiki wa Yanga wanaamini kwa mashabiki wa Yanga eti ndio kazi umeajiriwa.
Ajira.
Eti ajira eti. Wengine wanaacha kufanya kazi zao, wanakuja sana Jangwani bana na vyombo bwa bure.
Wapewe pilau.
Eti wanaona vyotipoti, wanaacha kazi wana vyotipoti. Majungu kibao kwenye makundi yao. Majungu hivi, mimi nakwambia ukweli I swear. Majungu hivi kwa sababu wanaamini kwamba eti kuna nini kuwa shabiki wa Yanga eti ndio umepata ajira. Wale wanatupiana mpaka uchawi ndio wanalogana wanauana.
Wenyewe kwa wenyewe.
Acheni. Yaani wewe ndio unatakiwa utoke jasho uihudumie klabu yako, sio klabu ikuhudumie wewe. Eti kiongozi kabisa wa matawi, si kundi eti Godi Yanga kiongozi eti anakuingia kwenye mic eti oh, tunamuomba rais atupikie na ubwabwa.
Pilau.
Pilau tupikiwe, tupewe na vinywaji tunywe. Which is which? Hayo mambo Simba huwezi kuyaona. Ukimwona Mzaramo kaenda Taifa kalipa kiingilio. Ukimwona Mandala VIPB kalipa kiingilio. Ukimwona Kisugu kalipa kiingilio. Mandala kavaa jezi kanunua. Au sio? Ndio maana kuipenda klabu yako. Na ndio maana sisi Simba hatuwekagi bakuli kwa sababu tunajua thamani ya klabu yetu.
Simba ina mashabiki matajiri.
Sema tajiri, tunaojitambua na tunajua thamani ya timu yetu. Simba tumekosa ubingwa misimu mingapi?
Nini?
Tumefungwa na Yanga mara ngapi?
Mara 5.
Uwanja sisi tunajaza. Uwanja sisi tunafanya nini?
Umejaza.
Yanga hapo utaona mwa mechi akitolewa hii, hauoni shabiki uwanjani. Yanga, narudia, Yanga akitolewa hii hatua, shabiki umuoni uwanjani. Hiyo ndio Simba Sports Club, International Football Club. Club inapambania tuzo ya Afrika huko.
Nakuja huko Mandala.
Wewe hapo una Kapombe mchezaji bora wa Afrika. Hapo unauliza aje Pacome anagombea nini? Pacome anagombea nini babu?
Anagombea kwenda makundi.
Una Shomari Kapombe anagombea tuzo ya mchezaji bora wa Afrika. Pacome anagombea nini? Don't pair Pacome na Shomari Kapombe. Don't pair. Yaani usilinganishe.
Don't nini?
Don't pair. Yaani usilinganishe. Kitaalamu iko baba. Wazungu sisi.
Mzungu wako unanichanganya.
Huwezi kuelewa.
Mandala, kwa hiyo dua yako kwa Young Africans ni ipi?
Hawana bega kumzuia Uchizi Vunga. Uchizi nani leo?
Uchizi Vunga.
Uchizi Vunga. Hawana wachezaji wa kumzuia Uchizi Vunga. Huyo anaweza kukamata mabeki saba akachekecha wote afa akapita kwenye katikati. Uchizi Vunga. Na wanalazwa mapema tu. Mapema tu Yanga analazwa kwa
Mandala, mambo akiwa tofauti.
Mambo yako tofauti vipi?
Utaaibika Mandala.
Yanga ana kikosi cha kuwafunga wale bwana. Na Yanga akijisumu, narudia. Wakijisumu kuingia makundi watakuja kupata aibu bwana, hata atoke mapema. Aibu itakuwa kubwa. Yaani Yanga wakijisumu kuingia makundi ndio msimu Yanga atatoka makundi ana pointi 1. Aibu. Bora aibu aishie huku kwa tole mapema huku huku.
Aibu gani?
Wataenda kuzalilika makundi kule.
Linakuja kocha la boli pale.
Narudia, aibu Yanga wanaenda kuzalilika. Mara mimi wajitoe hapa hapa mapema waondoke. Wajisumu waingie waone. Aibu kwa kuikwepa aibu waache waondoke huku mapema. Salome. Yeah.
Mapema. Mandala, tuje kidogo kwenu huku. Taarifa njema zinaendelea kumiminika kwa upande wa Simba. Hapo jana taarifa umetoka kuzungumza hapo mwanzo kabisa. Klabu ambayo inawania tuzo ya klabu bora Afrika 2025, lakini pia mchezaji bora Shomari Kapombe. Show me the way. Hii ina maana gani kwa klabu ya Simba?
Simba. Sikiliza. Kipindi Yanga anagombania klabu bora kwenye renki ya CAF, Yanga hata 10 bora alikuwa hayupo. Muelewe. Simba tunagombania kwenye renki ya CAF, Simba tuko wangapi? Wa 6 si wa 5, si ndio? Umeelewa vizuri. Kwa hiyo katika vilabu 10 Simba ipo. Vilabu 10 vya Afrika. Na tena jana CAF ameandika this is the giant of football club men. Kitaalamu ameandika kwa ametumia uzungu. Yaani hii ni team giant ya Afrika, timu kubwa Afrika, timu kubwa 10 zimetajwa. Simba yupo, katajwa pale. Katika klabu zinazogombea tuzo Simba ipo, Yanga haipo hapo. Katika wachezaji wanaogombania tuzo Shomari Kapombe yupo, Pacome hayupo. Alafu tu tuambie tutishie tu tuna Pacome. Hata kwenye tuzo ya mchezaji bora hayupo. Simba sisi tushachukua goli bora la Afrika. Wewe nisikilize. Sisi hapa tumechukua tuzo ya goli bora la Afrika.
La Pape Ousmane Sakho.
Papi Osman Sakho International. Kachukua yeye anaenda kaanza kwenda kuchukua tuzo Sadio Mane akaenda nani Sakho.
Na wenyewe wanakuambia waliwahi kutoa mfungaji bora wa hii michuano.
Wa nini? Mwaka gani?
Unakumbuka ya Mayele ile mwanangu, ya Mayele.
Nani si hatujazaliwa?
Ulikuwa hujazaliwa bado?
Hatujazaliwa bado tulikuwa wachanga.
Mandala.
Usitukumbushe vitu ambavyo si hatujazaliwa. Tuongee vitu ambavyo tunavyovijua. Umeelewa vizuri?
Vitu current.
Kama hivi tunavyoviona, umeelewa? Kwa hiyo Salome, cha kukusisitiza tena mara ya pili, narudia. Yanga Wasijisumu kuingia makundi. Bora jitoe hapa hapa, wataenda kupata aibu ya nchi. Makundi yatatoka na pointi moja, wasijisumu.
Wanaleta kocha la boli Mandala.
Kocha gani? Kocha kama sikamkataa leo. Kocha kajitambulisha mwenyewe kakataa. Yaani Yanga aibu. Yaani kocha hajatambulisha, ashajitambulisha wewe mimi Yanga. Saa ngapi? Kuna kocha hapo. Yaani kama kocha hajitambulisha mwenyewe kuna kocha. Yale yale Minuno Fozi ndo anakuja. Yale yale. Yaani kocha anapenda Yanga kuliko godi Yanga.
Sasa si ndo mzuri huyo?
Kocha gani wewe uko wapi? Sisi tushakupata kocha alikuwa anaipenda Simba kuliko Simba. Yule kocha wetu mguu wake kama mbovu. Yaani Simba akishinda anashangilia kuliko mabonge ya Chalinze, kasema hapa hamna kocha. Ndio huyo kocha alompata. Yaani kwa kocha anapenda timu kuliko shabiki, hamna kocha.
Hamna kocha.
Ah, wewe kocha anajitambulisha mwenyewe, Teo mimi kocha wa Yanga. Yanga leo amestuka. Ah, kocha kajitambulisha mwenyewe, Ali Kamwe kakataa. Ile akaunti sio ya kwake. Wewe msikia Ali Kamwe kakataa. Ile sio ya kwake.
Kwa kasema akaunti fake.
Baba sisi tunajua ndo akaunti yake ile. Kashajitambulisha baba. Sasa ngojeni muone. Yanga ikishinda anashangilia anazunguka uwanja mzima ule kocha wanaokuja.
Maana Simba sasa hivi.
Sikiliza. Bana wewe kumbuki bwana, hebu nikongoe kupe rekodi ya msimu uliopita. Msimu uliopita Simba ndio imeanza vibaya. Mechi ya tatu mechi ya nne tuna sare pale KMC na Coast. Na tena ni kama alitutabiria Simba hawezi kushinda mechi tano mfululizo, unakumbuka? Na kweli ya nne tukasare na nani? Na Coast. Mechi ya sita tukaanza kupigwa na Yanga. Pointi 5 wakatupita. Kwa hiyo msimu uliopita Yanga alianza vizuri. Huu msimu Yanga ndio kaanza vibaya msimu huu. Mimi asikudanganyeni tu msimu uliopita waongo. Msimu uliopita Yanga ndio ameanza vizuri, Simba ndio tulianza vibaya. Tumesare na Costa akatupiga Yanga. Msimu huu ameanza kusare wao, mechi ya pili wamesare. Bado hapa hajakutana na Prison. Bado hapa hajakutana na Simba. Bado hapa hajakutana na Azam. Bado hapa wanajomba Tabora sasa wanaitwa nani sijui watu. Si yeye hajakutana nao bado.
TRA.
Mziki mnene msimu huu, kazi wanao. Ya sisi tunapiga mahesabu yetu sasa hivi. Tunafanya calculation tu. Tunajua anakuacha pointi 2 kwa Azam, anakuacha pointi 2 kwa Prison basi. Sisi tunakunywa juisi tu.
Hii hatujaridhika ndio slogan ya Simba sasa hivi kuelekea mchezo wa marejeano. Mandala mnaongoza, mko mbele kabisa magoli 3-0, lakini Simba bado mna kiu ya kupata magoli. Ahmed Ally anakuambia kwamba mnaenda kwenye huo mchezo ni 0-0, mnahesabu hivyo.
Sikiliza, sisi Simba wazee wa shughuli. Yaani sisi tumezoea shughuli. Na hii naomba uongozi wa Simba hii waifanye kama Simba Day. Yaani ikiwezekana waandae tamasha, wamwite hata Mbosso.
Wamesema Simba Day ya Pantev.
Hii iwe Simba Day, wamwite Mbosso, shughuli ianzie saa 4, wana Simba tujaze uwanja. Tena wana Simba tukanunue tiketi, sisi sio bure bure. Timu yetu sisi ya bure bure baba. Nunua tiketi mzunguko 5,000, machungwa 10,000, VIPB tunapokaa sisi wazee wa VIPB 20,000. Huko juu mtajua wenyewe huko washua watajua wenyewe juu.
Malaki 2.5.
Mimi napiga promo hapa VIPB kwetu sisi hapa. Kwenye Makonki Master, kwenye vibe, kwenye watoto wazuri, kwenye warembo. Yaani upo hapa pembeni ya Masepetu.
Mandala.
Umekaa ukichukua huku Lulu, VIPB hiyo, unasemaje?
Mpira unaisha Mandala, una habari. Unaangalia warembo tu.
Unasema yaani si umekaa hapa, huku juu ukiangalia kuna Anti Lulu. Ukigeuka huku Masepetu, ukigeuka huku kuna Santi Ezekieli, kule chini sijui nani wamekaa tu watoto wazuri VIPB. Hiyo 20,000. Haya wenzangu na mimi wabuza Mbagala huko 5,000 5,000. Tujaze Simba Day tukajeze. Yaani ile Simba ifanye kama Simba Day vile. Yaani Simba ifanye kama nini? Simba Day sikukuu. Yaani sisi tuna amna sikukuu. Jamani viongozi wa Simba, sisi tuna amna Simba yetu. Tunataka isikwe kama sikukuu Simba Day. Mualikeni Mbosso aje pale, tunataka tujaze uwanja, tunanunua tiketi wote Simba Day tukutane pale.
Simba Day ya Pantev kwa mara ya kwanza unaenda kumshuhudia live kocha la boli akiwa anakiongoza kikosi cha Simba pale.
Yeah. Miraji kasema hapa kuna ramani. Yule kocha yeye sota tu Miraji. Kasema akifanya hivi tu kocha. Anamtaka pombe, anambia angalia. Anasoma ramani, haya tayari shughuli imeisha.
Watu wanaona tatu kumbe
Sasa yule kocha ukimwangalia kwanza anajua yule kocha. Kwani mpe sifa kidogo msogo ndio tofauti wake huyu. Hatuwezi sisi kumsema kocha aliondoka bwana Fadlu. Sisi sio wale Yanga ambao wamekosa shukrani. Kocha sasa hivi anamsema kama sio hivyo. Fadlu katusajilia wachezaji bora. Lakini watu wanatofautiana nini sifa? Huyu kocha alichomzidi Fadlu, huyu kocha ana jicho la kuangalia sabu za wachezaji. Yaani anaweza kakaa akaona okay, hapa anatakiwa aingie Kibu. Kibu inuka. Alafu anamfunulia hivi kama alivyosema Miraji. Hapa Kibu itabidi ukacheze hapa. Anaenda pale kucheza.
Anaangalia anasema okay, njoo njoo Maema, njoo Maema. Wewe ushawahi kuona kocha gani kwa namba 10 wawili? Maema hapo ana nani? Ana Ahoua namba 10 hao wawili. Alafu kuna muda anamwambia njoo Morris Ibrahim hebu ingia. Wewe kazi yako Morris kupiga pasi za hivi za shortcut. Alafu kule juu unakutana na Soa. Soa wewe usifunge. Yaani sio kama hujui Soa ambao usiende kufunga.
Kumbe anakataa.
Alimwambia ni Soa usiende kufunga. Mwachie Kibu.
Mpe mali.
Wewe kazi yako wewe mwangalie Kibu kaka wapi position yake. Ikija inapigwa katikati transformation pass. Ja! Anakutana na Kibu kule. Baba shughuli inaitwa high pressure football.
High pressure football.
Unasemaje? Mziki huo.
Yule Mandala wa a few moments later sasa hivi amedisappear.
We, high pressure football. This is the Simba speed. Yaani Simba wanapiga pasi za electrical. Yaani electrical ni umeme. Umeme kwa sekunde moja inatembea kilomita 1750 umeme. Hiyo Simba hiyo.
Ndio Simba hiyo.
Ona tamasara Simba nini?
Mandala, umefurahisha wengi. Hebu tumalize lolote kwenye hili sasa. Una lolote la kusema Mandala?
Wote wana Simba tujae sikukuu. Twendeni Simba Day jamani, nini Simba Day? Sisi tunaita Simba Day na tunaomba tena uongozi. Sisi hatuombi tuingie bure bwana. Viongozi wa Simba, sisi hatutaki ubwabwa, hatuna shida ya maji, hatuna shida chochote. Sisi shida yetu mtuletee Mbosso. Saa 10 tujae uwanjani tununue tiketi tukashangilie na mshabiki mwenzetu Mbosso, tuimbe paa uwanja mzima, paa paa uwanja mzima.
Mapema. Jamani Adela.
Jamani, uwanja mzima. Vibendera tu muda wote kama Simba Day. Yaani saa 4 tupo uwanjani.
Mapema.
Mapema tu.
Simba isiwe kuwa ya bure.
Wewe hata masiara nini? Wewe shabiki wewe uwanjani mpaka uambie kuna ubwabwa. Shabiki wa timu gani?
Asante Mandala.
Nashukuru.